Ugomvi mzito unaoendelea sasa hivi huko mtandaoni baina ya Diamond Platnumz na Harmonize unazidi kupamba moto baada ya Harmonize kumuita Diamond anavuta unga, story kama hizo kwamba hela ambayo alimlipa milioni 600 alienda kuvutia unga. Unajua ameandika hiyo, atakokea hicho andika hapo, nafikiri umeona, lakini mimi nitakifanyia tu recover na kukielezea point moja baada ya moja. Unaona Harmonize kaandika vitu vingi sana kwenye hii page yake, unaona? Lakini sasa alichokisema ni kwamba mkikosaga tuzo zisizonunulika msikimbilie ngada haraka, rudini studio, msubirieni Afrima. Hapa tafsiri yake ni kwamba mkikosa tuzo, yani Diamond akikosa tuzo asikimbilie kwenda kuvuta unga, si unaelewa? Asikimbilie kwenda kuvuta unga, but akimbilie studio akafanye kazi kali ili ziweze kumsaidia yeye mwenyewe pia, unaona? Na of course ameandika vitu vingi, lakini akaweka post ya mwisho akasemaje? I love everybody out there but I just wanna follow the woman of my life, so don't feel like I don't love and respect you after unfollow you, means a lot to me life. Akaweka kopa ya love na ya pamoja. Unajua Harmonize hapa katikati ameingia kwenye headline baada ya ku unfollow Diamond, amemunfollow Diamond. Sasa hapa anasema msimchukue vibaya, yeye sasa hivi ana focus kwenye kupata mwanamke maisha yake, na of course kashatangaza mama mtoto wake kashapatikana, kashapata baby in town, unaona? Kwa ambacho kinaendelea. Of course hii swala imeanza baada ya jana Diamond kumwambia kumpost Rayvanny kwenye issue ya Afrima, alafu akasema msikimbilie kwenye miadarati but pambane na muziki, unaona. So beef lao inazidi kupamba moto sana huko mtandaoni. Hiki na hiko ambacho ndio kinaendelea kikubwa sana. Of course watu wengi wamejitokeza, wana comment sana na inazidi sana kutrend, lakini all in all ndio hilo. Harmonize kamwita Diamond anavuta unga. Sasa tu wewe tuone itakuwaje mwisho wa beef itakuwaje.